Wow. Ninayo furaha sana kwa ajili ya kuanza series yetu ya Mjue Mwanaume. Kwa wewe utakayekuwa unanisikiliza kupitia Jembe FM na wewe utakayekuwa unanisikiliza kupitia YouTube. Majina yangu naitwa Mwalimu Musa Kisoma, na utakuwa na mimi kwenye series ndefu kidogo ambayo inahusu Mjue Mwanaume. Lengo ni kumexpose mwanaume kisaikolojia, kiroho, kimazingira, kujua mitazamo yake, kujua namna ambavyo anafanya mambo yake ili uweze kuishi naye vizuri kwenye mahusiano. Yes, tunajua ile ikifika wakati, kuna wakati haukwepeki, lazima utakuwa kwenye mahusiano. Kwa tunaanza na kumexpose kwanza mwanaume. Mungu akitujalia, baada ya series hii kuisha, tuta expose na namna ya kumjua mwanamke kama Mungu akitujalia. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda mada kwa mada kwa kifupi kabisa kumwelezea mwanaume ili usiishi naye kwa shida, usipate shida kwenye mahusiano yako. Maana ukimfahamu inakupunguzia kiwango cha migogoro, inakusaidia kumwelewa hata pale ambapo pengine ungemwelewa vibaya kwa sababu ya kutomfahamu. Kwa hiyo leo kwa siku ya kwanza kabisa nataka nizungumzie unapotaka kumsahihisha mwanaume, umwelewe yeye huwa ana perceive vipi makosa, au anayatazama vipi makosa. Anapokosea yeye kichwani anaelewa nini mwanaume. Kwa hiyo unapotakiwa kumkosoa umkosoe kwa namna gani, kwa lugha gani, kwa mtindo upi. Kwa hiyo niseme kwamba wanaume tuna mtazamo tofauti kuhusiana na makosa. Bwana George, unanisikia? Yeah. Mara nyingi wanaume tunajiona tuko sahihi kwenye kila jambo. Ndio maana tunataka kuwa wasemaji wa mwisho. Sasa ukipingana na mawazo yetu au kumfanya mwanaume aonekane anakosea sana, ajitoshelezi eneo fulani, ujue moja kwa moja unamchokoza nyuki kwenye mzinga. Lazima atakung'ata. Reaction yake hautaipenda. Kwa hiyo tunasema kwamba mwanaume ana pride fulani au ana ego fulani au kiburi fulani ambacho au majivuno fulani yale ya kiwanaume kwamba yani yeye hawezi kukosea. Yale majivuno yanampa nafasi ya kuwaza kwamba mwanamke ndio anaweza kukosea, lakini mwanaume siku zote yuko sahihi kuliko mwanamke. Kwa hiyo ndio hichi kitu kinasababisha mwanaume anataka unyenyekevu fulani hivi, wa kimwinyimwinyi kiasi fulani, mpaka umkute yule ambaye amepondeka sana na unyenyekevu sana, mcha Mungu sana ndio kuna. Lakini ile bado inakuwepo, ni vile tu haiwezi kuonekana kwa haraka. Yes, wakati wanaume wanajiona wakamilifu, kwa bahati mbaya sana wanawake wengi kwenye mahusiano ajenda zao huwa ni kuwabadilisha wanaume. This is bad luck. Yaani hakuna, yani ni wanawake wachache sana ambaye ataridhika na mwanaume wake jinsi alivyo. Lazima ataanza kumrekebisha. Hasa hasa akishaingia kwenye ndoa, ataanza kuona makosa yake, ataanza kuona madhaifu yake, ataanza kuona ana tabia fulani isiyofaa. Yaani atataka aanze. Huwa anawaambia wanawake waache, kama upo na mumeo au na mpenzi wako, acha kujifanya wewe ndio mama yake. Kwanza mama yake amemlea ndio amekuwa hivyo, wewe unataka umrekebishe afike wapi? Kama kwa mama yake ndio amekuwa hivyo tayari anaona amekamilika. Wewe unataka uanze kuchukua nafasi ya mama yake umrekebishe hapa. Wewe kaa pale, msaidie kivitendo, acha kumkosoa kosoa. Mchafu mfulie nguo, mchafu deki nyumba, fanya hivyo, ongea naye. Mambo ya kuanza kumkosoa sana ajione kwamba yupo kama watoto wengine, hapo unaharibu. Ajenda ya kuwabadilisha wanaume ni ajenda ambayo hupaswi kuibeba kabisa mwanamke. Mwachie Mungu kwanza. Kwanza unawezaje kuanza kuishi na mwanaume ambaye hujamkubali vile alivyo? Yeah, cha ajabu ni kwamba hata mwanamke ukimuuliza, hebu nitajie sifa za mwanaume unayemtaka, utashangaa kwamba yule mwanamke atakutajia sifa za mwanamke mwingine. Yaani sijui unanielewa ninachoongea. Yaani wanawake huwa wanawataka wapate picha ya mwanamke mwingine waiweke kwa mwanaume. Nataka mwanaume romantiki, atakayenisikiliza, anayejali sana. Hizo zote ni sifa za kike.
Sifa za kiume, nataka mwanaume mchapakazi, mwenye nguvu, ambaye atanitetea, yani atanipa solution hivyo. Nataka mwanaume mpole, mcheshi, msikivu, mtulivu. Hao hizo sifa ni rahisi kuzipata kwa wanawake zaidi. Yes. Ila wewe sema nataka mwanaume mkorofi, mgumu, mwenye kiburi, mchakarikaji, utampata wengi tu. Sasa niwaambie hivi, jaribio lolote la kutaka kumbadilisha au kumboresha mwanaume wako ni kitendo kinachodhoofisha au kuua kabisa mahusiano yako. Kwa hiyo unapofanya bidii ya kumbadilisha mwanaume awe vile wewe unataka, kuna tafsiri mbaya ambayo mwanaume anaipata kichwani kwake. Kuna mambo kama matano hivi. Jambo la kwanza, unamfanya mwanaume ahisi kwamba una mwanaume mwingine ambaye wewe unataka afanane naye. Jambo la pili, unampa tafsiri kwamba yeye hatoshi na au hana hadhi inayostahili kuwa na wewe, ndio maana unapambana kumbadilisha. Na jambo la tatu, simple, humuamini. Jambo la nne, simple, iko straight, humpendi. Jambo la tano, humkubali vile alivyo. Sasa hizi component tano ukizicombine ukamwekea kichwani mwanaume, bomu litakalolipuka usije ukamlaumu. Nini unatakiwa kufanya? Kwanza, mkubali jinsi alivyo. Kama ni mchafu, hajui kupangilia nguo, kula vibaya, mkali, mkorofi, anashinda sana marafiki zake, anapenda sana mpira and whatever, mkubali vile alivyo, ndivyo na yeye akajua kwamba unampenda, kwa sababu cha kwanza ni lazima mkubali. Pamoja na changamoto zote anazokupatia, mpe nafasi ya kumwamini. Kumwamini mwanaume is a very vital thing kwenye relationship. Ni kama vile huwezi kumtii kama umwamini. Utamtii kwa sababu unaamini mawazo yake, unaamini misimamo yake. Hiyo itakupa nafasi nzuri ya kuboresha mahusiano yako. Mwanaume akijua kwamba unamwamini, atakwambia wapi ambapo anahitaji msaada. Utaona anakushirikisha. Wanawake wengine wanasema, mbona huwa anishirikishi? Hawezi kushirikisha kama unakosoa sana. Kila wazo lake unalikosoa. Kila anachosema unakipinga, unasimamia ya kwako unayoyaamini. Hawezi kukushirikisha hata ya kwake. Na utajikuta mahusiano yako yanabeba mzigo mzito kwa sababu unataka uwe one woman show, sio one man show tena. Yeah. Na kwa kawaida mwanaume huwa anamwamini mtu ambaye huwa hamwamini mtu ambaye anamkosoa kila wakati. Kwa hiyo unapoanza mahusiano na mwanaume, yani anapokutongoza tu lazima ujiulize, je, kwa jinsi alivyo namkubali? Ili usije ukaingia kwenye mtego wa kuanza kusema nitambadilisha, kujipa project ngumu ambayo haitakuwa na matunda matamu kwenye maisha yako. Wewe mkubali tu vile alivyo, na akitokea hajabadilika tabia zake, bado utaendelea kumpenda na kujivunia kuwa naye. Yes. Kwa hiyo nimalize kusema hivi, angalizo tu kwa wanawake. Usimpe ushauri mwanaume ambaye hajakuomba ushauri, sababu atakutafsiri vibaya. Reaction yake inaweza isiwe nzuri sana, ukahisi amekudharau, kumbe tu ni kwa sababu hajahitaji ushauri. Yeye anataka baki kwamba yeye anajua, akiomba ushauri mpe, na inabidi uwe smart. Lakini kwa mfano kwenye project yako uliojipatia kumbadilisha, ikatokea siku anakuambia nataka kubadilika tabia fulani, ujue sasa ndio amefikia hatua ya kukuamini na anaamini kwamba unaweza kumsaidia. Epuka kumhukumu. Yaani unavomkosoa wakati mwingine mwanaume utafsiri kwamba unamhukumu. Kwa hiyo ndio maana haitakiwi unamkosoa mara kwa mara, lazima uwe smart, slow, taratibu. Mambo mengine unajifunza kujipotezea. Akisema tu anataka kubadilika eneo fulani, hapo sasa ndio amejileta kwenye 18. Kwa hiyo hapo unatakiwa uchukue fursa ya kumtia moyo sasa kwa lugha ile ya kiume. Sio ya kuanza tena, bora wewe umejua kabisa, kumbe unajua kwamba wewe unanitesa kwenye, yani mimi nimechoka kwenye, yani mimi unakwambia nilikuwa natamani lini utabadilika, kama na umejua hili jambo ni baya. Sasa itafika wakati hata akiwa na tabia mbaya hakuambii kwamba anaijua, kwa sababu anaona sasa utamshikia kama fimbo. Ndio maana wakati mwingine wanaume huwa hawasemi makosa yao, anakataa kwa sababu anajua utashikilia kama fimbo. Ukikiri tu kosa anashangaa sasa mwanamke kila, ndio maana juzi ulifanya hivyo, wewe kweli wakutembea na binti wa kazi. Sasa alikiri ili umsamehe, ili umsaidie. Sasa wewe umeshikilia kama fimbo, haji kukuambia vitu vingine. Kwa hiyo anahitaji kutiwa moyo au kubadilishwa kwa vitendo.
Nimecheka, nimekumbuka mfano mmoja. Mwanaume alimwambia mke wake anataka kuacha pombe bwana. Mwanamke alianza kumsumbua. Mbona leo umekunywa? Wewe ulisema nataka kuacha pombe. Bwana wewe muongo ulikuwa nani? Badala ya kumtia moyo kwamba utaweza, utaweza, hakuna kinachoshindikana, na mimi nitakusaidia. Kama alikuwa anakunywa 5, unaona amekunywa 1, mtie moyo. Sio unaanza mbona leo umekunywa, ulisema unabadilisha, muongo. Alikushirikisha kwa sababu alikuwa anahitaji support. Kwa hiyo be constructive, uwe unampa constructive comments. Kwa hiyo kwa sababu amekuamini, fanya mambo ambayo itamfanya afurahie kampani yako hata kama bado hajavuka kwenye kuacha pombe. Nisiongee sana siku ya kwanza hii, kwa hiyo nilikuwa najaribu kuachilia uhondo wa hapa na pale. Ninaamini kuna namna unanufaika na bila shaka utatamani tuendelee. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0753469525 ajili ya ushauri wa mahusiano na mambo mengine ya maisha ya kiroho, kiuchumi na kadhalika. Kwa hiyo nikutakie wakati mwema, Mungu akubariki. Tuonane tena wakati mwingine. Ni siri ndefu, ni series ndefu. Kwa hiyo ninaamini utajengeka endapo utafanikiwa kunisikiliza kwa mapana. Kwa heri kwa sasa.